Hujambo na karibu popote pale ambapo upo ukiwa unafuatilia moja kwa moja matangazo haya, na kupitia hapa Dream Online TV tuko tayari kuweza kukujuza yale ambayo kwa kiasi kikubwa pia yameweza kuchukua nafasi katika anga la kimichezo, na hapa ndo sehemu mojawapo ambayo umekuwa ukipokea na kuzipata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo bila kikwazo cha aina yoyote ile. Karibu ni kukaribishe hivi sasa niweze kudodosea ama kudodosa zile taarifa mbalimbali. Ziko taarifa kutoka pale nchini Misri katika klabu ya Al Ahly, miongoni mwa vilabu bora kabisa barani Afrika, inawezekana ndo namba moja na duniani pia ina nafasi yake huko, ikiwa imecheza kombe la vilabu la dunia mara kadhaa, na hivyo pia ikidhihirisha kwamba ni miongoni mwa klabu kubwa na kongwe ulimwenguni. Lakini klabu ya Al Ahly inafikiria kuweza kumtoa kwa mkopo Luis Miquissone kwenda klabu ya Simba mwishoni mwa msimu huu. Miquissone anataja ama anatarajia kurejea Simba ama anatarajiwa kurejea Simba kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Bernard Morson ambaye anatajwa kuto kuongezewa mkataba klabuni hapo. Hii imekuja siku chache zilizopita. Hii ni kutokana na performance ya Luis Miquissone na nafasi ya kucheza katika klabu hiyo ya Al Ahly imekuwa finyu sana, huku pia ikitengeneza matabaka baina yake hata na kocha ambaye kwa kiasi kikubwa ndiye aliyemrejesha katika klabu hiyo, si mwingine ni Pitso Mosimane ambaye kwa kiasi kikubwa amekuwa na nyakati ngumu sana kikosini hapo pindi ambapo kimekuwa haipati matokeo na hivyo kurushushiwa lawama kama miongoni mwa watu wanaotajwa kuwa sababu ya kikosi hicho kushindwa kufanya vizuri licha ya kuongezewa mkataba katika klabu hiyo, lakini bado anapitia nyakati ngumu za kuweza kufanya maamuzi, na hii ikitajwa kuwa miongoni mwa maamuzi ambayo huenda yakafanyika haraka kwa siku za hivi karibuni baada ya kumalizika kwa msimu huu ama mwishoni mwa msimu huu, na kuweza kutarajiwa kwamba miongoni kwa kila ambacho pia kinatajwa ni kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonekana kutokuwa na furaha kwa siku za hivi karibuni, na kwa kiasi kikubwa pia ni miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya huenda wakamtoa kwa mkopo na kuweza kufanya maamuzi mengine ambayo kwa kiasi kikubwa huenda yakaendana na kile ambacho uongozi na baadhi ya wachezaji wa Kongo wa klabu hiyo ya Al Ahly wamefikia na kuweza kufikiria. Lakini kwa kiasi kikubwa pia huko amekuwa hana nyakati bora sana kwa maana ya kimawasiliano, lakini pia kupata namba ya kucheza katika kikosi hicho kama ambavyo hapo awali ilitarajiwa kuweza kuwa ama matarajio ya wengi yaliweza kuwa kwamba huenda angekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambaye angefanya ama angekuwa kwenye performance bora sana kwa maana ya nyakati na kile ambacho kimekuwa kikitajwa, lakini imekuwa tofauti kabisa kwa Luis Miquissone ambaye aliondoka Simba na kuweza kujiunga na miambao wa pale nchini Misri Al Ahly, ikitajwa kwamba huenda ingekuwa msaada katika klabu hiyo. Tumeshuhudia kwa mtu kama Clatous Chama ambaye alijiunga na RS Berkane pale Morocco, amerejea nyumbani nchini Tanzania, hasa kwenye ligi yetu pendwa kabisa hapa, na kwa kiasi kikubwa pia kumpa nyakati unaweza kusema ngumu kidogo, kwa maana kuweza kufanya maamuzi na kwa kile ambacho kimeweza kuwa katika mwendelezo huo mzima, lakini bado kumekuwa na mwendelezo usio mzuri sana kwa upande wa Luis Miquissone kwa maana ya performance yake, lakini pia kwa kiasi kikubwa ukitazama namna na jinsi ambavyo amekuwa akipata nafasi haijawa kwa mwendelezo mzuri sana kwa mchezaji, imekuwa ni ngumu kwelikweli kuweza kupata ule mwendelezo wa kucheza mchezo hadi mchezo, ama ile interval kati ya mchezo na mchezo, ama kwenye mchezo mara kadhaa imekuwa kuna ugumu kwake kuweza kuwa sehemu mojawapo ya wachezaji ambao wamekuwa considered kwenye kikosi hicho, na hata ukishuhudia kwa siku za hivi karibuni ni kama limeshindikana kabisa, lakini vyovyote bado juhudi na mbinu mbalimbali zinaendelea kufanyika kuona namna gani ambavyo inaweza ikafanyika, lakini maamuzi ya awali ambayo nami nayapokea na kwa kiasi kikubwa nimeyafuatilia kwa ukaribu zaidi ni kuhusiana na yeye kuweza kurejea tena Tanzania kwa mkopo kama ambavyo uongozi unafanya maamuzi, na lengo lao la kufanya hivyo ni kuweza pia kufanya usajili wa wachezaji wengine ama kwa kutengeneza gepu la kuongeza wachezaji wengine ambao wao wanawataka. Lakini kingine ambacho kimekuwa ni mjadala mkubwa, je, ni kwa kiasi gani na ni masharti gani Yameweza kuwekwa kwa upande wa mchezaji, lakini kwa upande pia wa uongozi wa Simba, na mawasiliano yanadaiwa yalishaanza ama yameanza kutolewa ama kuzungumzwa kwa pande zote hizo mbili kwa siku za hivi karibuni, na hivyo kinachosubiriwa ni kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa katika mwendelezo mzima wa haya ambayo tunayazungumza hivi sasa, lakini pia hata hapo baadaye ni nini ambacho kinaweza kuwa katika mwendelezo huo. Lakini kwa kiasi kikubwa pia inatajwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinachukua nafasi. Lakini kwa upande wa Young Africans nimesikia kuhusiana na Gabadinho Mhango kutoka Orlando Pirates ambaye Young Africans wanasema wanamtaka, mshahara wake kwa mwezi ni kama shilingi milioni 23 na ushehe hivi. Ada yake uhamisho inakadiriwa kuwa bilioni 1 na milioni 978 na 295, na hii ni miongoni pia mwa sajili ambazo huenda zikawa zinasubiriwa kwa hamu kubwa, lakini kinachotazamiwa na kuangalia kwa muda mfupi mara mbili, lakini unaweza ukaangalia pia kwa kiasi kikubwa kitu gani ambacho kinaweza kuwa kimeendelea kuwa na nafasi kwa upande wa Simba ni kuangalia uwezekano wa baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa kwenye kikosi cha Simba, lakini pia uwezekano wa baadhi ya wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa na wenyewe pia wameendelea kugombea namba, na hivyo kurejea kwa mchezaji kama Luis Miquissone, kama hilo litakuwa hivyo ambavyo limekuwa likizungumzwa, unafikiri inaweza kuwa na mantiki aina gani? Tumeshuhudia Chama amerejea na kiwango chake kinatajwa kuwa kwenye level ile ile, lakini Luis Miquissone anaonekana ni kama kushindwa kumshawishi kuweza kulishawishi benchi lake la ufundi kuweza kumpa namba katika michezo mfululizo pale Al Ahly, kitu ambacho pia kinafanya kuanza kufikiriwa kuweza kutolewa kwa mkopo. Ni miongoni mwa vitu ambavyo nafikiri vinaweza kuwa na mwendelezo usio mzuri sana kwa wachezaji kama hao kwenye ligi kama hizo, na baadhi pia ya kile ambacho kimekifanyika unashuhudia kwamba Miquissone ni miongoni mwa wachezaji aliyefanya vizuri sana katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika wakati Simba ikitinga hadi hatua ya robo finali, na wakati huo pia wakiwafunga timu kama Al Ahly, na hivyo kuamua kumchukua mchezaji ambaye yeye ndiye aliyekuwa amewafunga, na kwa kiasi kikubwa pia ikitengeneza, unaweza ukasema moja kati ya nyakati ambazo zilikuwa za maswali mengi sana kipindi hicho, wakati Simba ikiwa kwenye ubora wake, wengi wakiuliza ni kwa nini wauzwe, ni kwa nini wawatoe, lakini kwa nini pia wakubali hayo yaliyoweza kutokea. Lakini hivyo ndivyo ambavyo kwa kiasi kikubwa na kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi, na tunaendelea kuzifuatilia taarifa hizi kwa undani kuweza kushuhudia nini na kwa nini pia haya yote yanaendelea kuzungumzwa kwa hivi sasa. Endelea kuniachia maoni yako kupitia hapa Dream Online TV, nami nitasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuandika. Mimi naitwa Kevin Nova, ni mwanamichezo mwenzako ni kuunganisha na taarifa mbalimbali za kimichezo kila kona ya dunia. Hii ni taarifa ambayo kwa sasa inazungumzwa sana pale nchini Misri, na Al Ahly wenyewe walisharidhia hilo na wako kwenye mazungumzo na mchezaji kuona kama hilo linawezekana. Baada ya hapo wazungumze na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi nafikiri Simba hawawezi kukataa.